Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yeah, unafahamu vile ambavyo 2022 imeanza kwa baraka vizuri sana kwa wasanii wa Bongo Flava, so tumeshuhudia vitu vingi sana. Tumeshuhudia uwepo wa tuzo, tumeshuhudia pia mirabaha ikizinduliwa, so tumeshuhudia washikaji mbalimbali akiachia ngoma zao pamoja na EP. Wiki hapa zimetoka EP kadhaa, of course ikiwemo EP ya mshikaji ambaye ni young kabisa kwenye muziki, lakini pia Bieshe pia kaachia EP yake ambayo inaitwa I Love. Wacha nikwambie kitu kwamba Platinum Diamond tarehe 4 yakatangaza pia kuachia EP yake, of course mwaka huu hapa na mwezi Machi, na bado siku kadhaa tu hapo kuelekea hiyo tarehe 4, ambapo tarehe 4 hiyo hiyo inawezekana pia ukawa na jambo jingine. Harmonize naye katangaza tarehe 4 hiyo hiyo kuachia naye ngoma yake nyingine. Yeye anakuambia ni ngoma ambayo ni ya mwaka mzima, mwaka 2022, na ni ngoma kali. Watu wanauliza kwamba ilikuwaje mpaka Harmonize anaamua kuachia ngoma siku ambayo Diamond ametangulia kutangaza tarehe hiyo hiyo, kuna nini? So wacha tusikilizie kile ambacho kinaenda kufanyika, lakini pia hii ni utamaduni pia wa muziki wa Bongo Flava, kwa anything ambacho kinatokea kila mtu anaamua apande kisee cha kwake. Sasa tujui kipi kitafanya vizuri. Diamond ni EP yake ya kwanza kwenye maisha yake ya muziki, lakini Harmonize anakuambia ni ngoma yake ambayo ni ngoma kali kwa mwaka 2022. Wacha tuone kipi ambacho kitafanyika. Kikubwa endelea kufuatilia na kuenjoy, kusikilizia na kusubscribe. Ni Suba Tanzania, of course.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.